Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa. Jua kabisa mtoto unayemlawiti leo, kesho anakuwa ni shoga. Hebu fikiria unaenda kuzaa kizazi gani? Kitakuwa kizazi cha mashoga miaka 10 ijayo. Hii kwa sababu ya wote wanaume ambao sio waaminifu. Hivyo basi, mama ndiyo mwenye jukumu la kumlea mtoto wake. Mama ndio mwenye jukumu la kumtunza mtoto wake. Naungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia. Mama ni rais pia na ni mama, kupinga vikali sana ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Jamani, tumechoka kusikia kesi za ubakaji kila siku, tumechoka kusikia kesi za uuaji kwa wanawake kila siku. Hivyo mama, mlinde mtoto wako, usije kumwamini baba na mwachia mtoto baba. Sasa hivi kuna jinamizi baya sana, unayemwachia na kumwamini huyo huyo ndio anaenda kumbaka mtoto wako. Mama, linda mtoto wako, unapoenda sokoni beba, usije kumwachia mjomba, sijui baba shangazi, sijui baba mkubwa alale na mtoto wako. Linda mtoto wako. Watoto wanabakwa sana sasa hivi jamani, watoto wa kiume wanalawitiwa sana. Mama awe mlinzi mkuu wa mtoto wake. Naungana na serikali ya Tanzania kupinga vikali dhidi ya manyanyaso ya mama na manyanyaso ya mtoto. Mama sasa hivi mlee mwanao, mama mtunze mwanao. Usije kusema namwachia baba. Ndugu yangu, ukome kabisa kusema namwachia baba. Beba mtoto wako, fungasha mtoto wako. Sasa hivi kuna jinamizi baya sana limewakumba wakina baba, ubakaji ni mwingi sana. Hivyo naungana na serikali yangu tukufu kupinga ukatili wa wanawake. Mama ndio mlinzi wa watoto, mama ndio kiongozi wa mtoto. Kaa na mtoto wako, lala na mtoto wako. Mjomba, mjomba mkubwa, babu, usimruhusu akalala na mtoto wako, awe wa kike au wa kiume. Hivyo basi, kina mama wenzangu, zingatia sana. Madam, unamlindaje mtoto wako? Sawa. Kitu ambacho naweza kushauri, usiruhusu mtoto wako akaja sijui mjomba, akaja sijui shangazi, akaja mjomba, akaja sijui baba mdogo, sijui babu, akalala mtoto wako. Nadhani hali mnaiona, hali ni mbaya sana. Watoto kila siku wanabakwa, watoto wa kiume wanalawitiwa sana. Hivyo mama kama mama ndio mwenye jukumu pekee la kulea na kumlinda mtoto wake. Usikubali hata baba, baba usikubali ukamwachia mtoto wako. Sasa hivi kuna taarifa nyingi sana, wazazi wanaanza kulawiti watoto wao. Hivyo basi, kama mwanamke, yeye ndio mwenye jukumu pekee la kulinda mtoto wake. Jamani, naongea uongo? Naongea uongo? Hamsikii kama watoto wanabakwa sana eh? Akina mama tumekuwa sasa hivi tunauliwa, tunapewa ulemavu kwa ajili ya wanaume. Umeelewa? Sasa wewe kama mama, kama mwanamke, ukimwona mwanaume kila siku kipigo, ondoka. Choma mahindi hapo, uza juisi, maisha yataenda. Usikubali kunyanyasika kwa ajili ya mwanaume. Watoto nyinyi mnanisikia? Ukiona mwanaume anakuita mfanyeje? Mkatae. Ukiona mtu ambaye humjui anakuita ufanyeje? Ukatae. Hali ni mbaya sana. Mmenielewa watoto? Sasa hivi watoto kuanzia mashuleni, majumbani, mitaani, watoto sasa hivi wanabakwa na kulawitiwa sana. Kwa hiyo nasema hivi, kama mwanamke na mama alioingia kwenye uzazi, naungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano kupinga unyanyasaji dhidi ya watoto na wanawake. Palenda daraja kina mama pamoja na watoto. Hasa wewe kaka unaimbaka mtoto, umevutiwa na nini jamani? Kuna wanawake wengi sana. Unaweza kumbaka mtoto hadi wa miezi 3. Unavutiwa na nini? Wengine ni baba wazazi, wengine ni wajomba, wengine ba mkubwa, ba mdogo. Unavutiwa na nini kwenda kumbaka mtoto mdogo? Hivyo basi, kama raia mwema, naungana na Mama Samia na serikali yake kupinga vikali unyanyasaji huu, na yeyote atakayekutwa, jamani, sasa hivi ni maisha, sasa hivi jela ni maisha. Hivyo jiangalie sana na kujichunga sana.
Kina mama sasa hivi wanakufa kwa ajili yenu. Labda naomba nikwambie, wanawake wametoka kwenye ubavu wenu. Kama umemchoka mwambie ondoka, lakini sio kumpiga, kumsababishia mauti. Kwa hiyo naungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano kupinga vikali dhidi ya unyanyasaji wa wanawake na wanaume. Nyinyi ndio wanaume, na nimekuja hapa maeneo ya Double Kibini kwa sababu wanaume wapo wengi sana. Naomba mwalinde watoto, naomba mwalinde wakina mama. Bango linasema Baby Nai anaungana na serikali dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto. Jamani, sasa mnasikia kwenye vyombo vya habari, watoto sasa hivi wanalawitiwa sana watoto wa kiume. Mwisho wa siku, miaka 10 ijayo, tegemeeni kuwa na mashoga wengi sana. Sidhani kama mtapenda hivyo, sidhani kama mtapenda Tanzania kuwa na mashoga wengi. Lakini chanzo cha ushoga ni baba, babu, mjomba, baba mkubwa, baba mdogo, si baba shangazi. Kwa hiyo naomba sana jamani, tuungane na serikali yetu kupinga ukatili dhidi ya jinsia ya wanawake na watoto. Msiwabake watoto jamani, kuna wanawake wengi sana sana, tena chips mayai, Pepsi, yelo, buku. Unashawishika nini kwenda kumbaka mtoto wa miezi 3? Unashawishika nini kwenda kumbaka mtoto wa miaka 6? Sio vizuri jamani. Mimi naomba mtulinde. Sisi tumetoka kwenye babu wenu, naomba mtulinde. Asanteni sana. Mimi kama Baby Nai, msanii wa muziki Tanzania, nampongeza sana Rais wa Tanzania. Kiukweli anaupiga sana. Mama Samia Suluhu unaupiga sana mwingi na tunajivunia wewe. Vile vile nampongeza sana Tulia, Spika, Mheshimiwa Spika wa Bunge Tanzania, mama kama mama, nakupongeza sana sana. Na vile vile napenda kumpongeza mkuu wa wilaya wa Tanzania Jokate Mwegelo. Kiukweli anaupiga mwingi sana sana sana, tunaiona sana sana kazi yako. Ili bango linasema Baby Nai aungana na serikali kupinga unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kiukweli hali ni mbaya sana. Sasa hivi watoto wamekuwa sio salama, kuanzia mashuleni, mitaani, majumbani. Watoto wengi sasa hivi wanapata ukatili wa jinsia, na vile vile akina mama wengi sasa hivi wanapata ukatili wa jinsia. Wakina mama wanapigwa na wanapewa hadi ulemavu wa kudumu, na watoto sasa hivi wamekuwa katika hatari kubwa sana. Hivyo naungana na serikali yangu kupinga ukatili wa jinsia dhidi ya wanaume baadhi ambao sio waaminifu. Asante sana, naipenda Tanzania, napenda viongozi wangu wote wa ndani ya Tanzania. Nashukuru sana. Thank you.